Kuwepo. So kulikuwa na vitabu gani? Si amevitaja? Kulikuwa na vitabu gani? Torati, manabii na Zaburi ni ya nani? Daudi. So anasema akaanza kutoka Musa na manabii wote akawaeleza katika maandiko. So hayo ndio maandiko aliyaita yale maandiko, vitabu vya Agano la Kale Yesu aliviita kama maandiko yote, mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. So Yesu alipokuwa anaenda katika Torati ya Musa, manabii wote na Zaburi, aliwafundisha nini? Mambo yaliyomhusu yeye ni nini? Ni nini? Ni yapi yale? Mateso na kufufuka kwake. So Yesu hakuchukua vitu vingine huko. Hakuchukua titi za watu. Hakuchukua story za watu. Hati unasikia mhubiri anasimama anasema leo Raheli wako anakuja. Yesu hakwenda huko akasema leo nataka kuwafundisha ndoa. Yesu hajafundisha ndoa kutokea kule. Amefundisha mambo. So kumbe mambo yaliyokuwa yanamhusu Yesu hayakuwa mengi. Yalikuwa hayo ndio yanaitwa matakatifu. Maneno matakatifu yalikuwa yametengwa. So yametengwa kwa namna kwamba usipoyaangalia kwa jicho la Kristo huwezi yaona. Si kama umepata picha. So Yesu alipoenda kwa vitabu vya Agano la Kale, alichukua kila kitu. Ha? Alipick mambo yaliyofanya nini? Musa, yaliyohusiana na mateso yake na nini? Kufufuka kwake. So wewe pia, wewe Yesu ni mfano wetu. Wakati tunaenda Agano la Kale, tunatafuta nini? Yesu. Unafaa utafute nani? Kristo. Ukienda huko ukatoka na vitu vingine umesoma kwa utaji, maanake haujaelewa. So unaposoma tu Mwanzo 1:1, Mungu aliziumba mbingu na nchi, unatambua tu kwamba anataja yasiyokuwapo kana kwamba yamekwisha kuwa wa Mungu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nasema hivi, unapoenda tu kitabu cha Mwanzo na unasoma Mwanzo 1:1 kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, unatambua nini? Anayataja yasiyokuwapo kana kwamba yamekwisha kuwapo. Na ukishajua hivyo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, obviously utajua si hii tumekanyaka na si hii anga tunaiona juu. Kama anayataja yasiyokuwapo kana kwamba yamekwisha kuwapo, maanake ametumia nchi hii inayoonekana na mbingu inayoonekana kuelezea mbingu isiyoonekana. So wewe unafaa uone, usione hii, uone hiyo isiyoonekana. So hili kanisa next tukija tutachambua pia, tutajua ni Musa aliandika hichi kitabu akiwa wapi. So Musa hakuwa anahubiri uumbaji wa dunia. Wakati Musa anaandika mambo nini Mwanzo 1:1, hakuwa anawaza dunia, bali alikuwa anawaza nani? Kristo. Sema amen. Amen. Tumemalizia hapo. Nimesema nini? Musa alipokuwa anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, hakuwa na picha ya nini? Ya ardhi uliyoikanyaga na mbingu unaiona juu. Alikuwa na picha ya nani? Ya Kristo ndani yake. So tutaendelea, tutajua kwamba ndio wakati unasoma ukisoma nyoka kwenye Agano la Kale, yaani kwa vitabu vya Musa, hufai kuona nyoka ambaye anatembea hivi. Tutachambua hata huko, tutajua huyo nyoka. Unaposoma miti, Musa amesema miti, wewe hufai kuona miti hii iko nje hii. Unapoona wanyama usione Musa akisema wanyama amaanishi nini?
Wanyama wa mwilini. Kitu kingine kani Musa amesema? Anaposema dhambi, Musa maanishi vitendo vya watu. Ati kwamba Adamu aliiba, sijui alisini, sijui alifanyaje. Musa akizungumzia shamba, Musa akizungumzia ng'ombe. Wewe usiwe na picha ya ng'ombe, unafaa uone kitu kingine tofauti. Ukiwa na picha ya ng'ombe bwana, utakuwa uko naleta balaa. Musa akisema usile nguruwe, usiwe na picha ya kula nguruwe. Nini hii nguruwe ya mwilini? Pomoa nyama bwana. Kuna message anaposema usile nguruwe. Mungu akamlaani nyoka, sijui akalaani sijui mwanamke, sijui hiyo vitu yote Adamu, sijui utakula kwa jasho. Maajabu kweli. Maajabu. So nafikiria tutapause pale na.